Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo nimeona nikujie tena, na leo nije nikwambie title ambayo inaendana na mazingira niliyopo, kwamba usiishi sawa na watu wanavyokunena au sawa na vile ambavyo kelele za watu zinakuzungumzia. Ishi sawa na ulivyotakiwa kuwa, sawa na vile ulivyotakiwa kuwa, sawa na vile ambavyo maandiko, Biblia, neno la Mungu nataka uwe. Tuna kipande kikubwa cha watu ambao wanaweza kuwa ni wahubiri kwa namna moja au nyingine, na wameshindwa kufikia level kubwa za kuaminiwa na Mungu kwa sababu ya kelele za watu wakihubiri, watu wakionekana kama mbarikiwa wakaokoka, basi yule mtu anakuwa ni mtu ambaye anaanza kuishi maisha fulani ya kujiona yuko juu, hataki kujihusisha na mambo ya chini kama hivyo. Lakini utumishi kabisa kabisa ni kujishughulisha na mambo ya chini. Thawabu ya Mungu, baraka ya Mungu, neema ya Mungu ipo kwenye mambo madogo madogo ambayo wengi wanadharau na wengi wanaweza wakawa wanaona siwezi nikafanya hiki au kile. Mfano rahisi, mimi hapa naweza nikawa si mhubiri labda mkubwa, ni raia tu, si mhubiri mkubwa, lakini kwa kipande fulani naweza nikawa na hubiri na kuna watu wanabarikiwa kuanzia kwa mitandaoni na maeneo mengine mengi. Lakini tunajishughulisha na mambo ya kawaida. Kama unavyoona hii mikono yangu hii, nimetoka kuchuma nyanya hapa sio muda. Huwa hizi nyanya nazipiga dawa mwenyewe, wakati mwingine kuzimwagia, kulima. Na hapa nilipo kuna mashamba mengi tu ambayo huwa najishughulisha nayo, pamoja na kwamba ni kama nina kipande fulani kadogo ka umaarufu. Kwa watu wa duniani au wanaoishi kwa kufuata kelele za dunia, dunia inasema nini, basi kipande kidogo cha vitu ambavyo naweza nikawa navifahamu au navifanya, wangekuwa hawezi kujishughulisha na mambo kama haya. Lakini mimi najaribu kuona kwamba maisha yangu mimi nimeandikiwa nini. Maisha yangu mimi nimeandikiwa kwa njia yoyote nipate kuifikia kiama ya Kristo. Kwa njia yoyote nipate kuifikia kiama ya wafu. Kwa njia yoyote nitokeze kusudi lile la Kristo. Ikiwa ni kwa kusudi hilo itanilazimika nijikunje, niwe mdogo, ninyenyekee, itanilazimika nidharaulike, itanilazimika niwe na namna mbalimbali, bado nitasimama na kuzingatia sana kusudi hilo. Kiujumla mimi najiona mwenye heri sana, najiona mwenye heri kiwango ambacho natafakari sana kuhusu Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na vile ambavyo tunaweza tukawa na maisha na kuona je, kweli Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu Yesu aliyeniokoa ambaye pia ni Bwana wa maisha yangu, kwa ajili yake yeye nimekuwa katika mazingira haya, kwa ajili yake yeye nimekuwa najishughulisha na mambo kama haya, na kwa ajili yake yeye nimekuwa ni kiumbe ambaye ni mdogo. Natafakari sana juu ya jambo hili, Kristo kuwa Bwana wa maisha yetu. Natafakari sana kwa sababu sisi wengi tunataka msaada wa Mungu, lakini kumfanya Kristo awe Bwana, kumfanya Kristo awe mtetezi, ngome, ngao, kimbilio, ulinzi. Na Kristo anaweza kufanyika hivyo kwa vile ambavyo atatawala muda wetu, atatawala utu, atatawala ujana wetu. Ujana wetu tunakiona si kitu cha thamani kwa kuwa Kristo anaumiliki ujana huo. Ujana tulionao, hadhi tulizonazo, watu wanaotufuatilia, wanaotusikiliza, tunaona si kitu cha thamani kwa kuwa Kristo ametununua kwa damu yake, na ndani yake yeye ametaka tuishughulishe na mambo manyonge ili tukatokee katika hatima yake ya milele. Kutakia tu neema ya Kristo Yesu zilikuwa pamoja nawe. Jifunze kujishughulisha na mambo ya aina zote. Usiishi kikubwa, usiishi kimhubiri mhubiri, usiishi kisomi kisomi, usiishi kama sharobaro. Jishughulishe na mambo yote. Utakuwa ni mtu ambaye utaweza kusurvive kwenye kila mazingira. Niliwahi kurekodi clip moja kwamba mtu ambaye anaweza kawa baraka kokote atakakoenda ni yule ambaye anajishughulisha na mambo mengi, anatafuta kujua mambo mengi. Popote atakapoenda atalikuta gap, lile gap yeye ndo atafiti pale. Kwa hiyo ukinikuta mimi kwenye kompyuta nipo, kwenye YouTube nipo, kwenye Facebook nipo, kwenye kulima kama hivi nipo, nipo kwenye mambo mbalimbali kwa sababu nahitaji niwe baraka popote nitakapoenda.
Nahitaji popote nitakapoenda niwe mfanikishaji wa mambo, na ndio maana huwa naamini popote ambapo naweza nikawekwa, naweza nikawa baraka, kwa sababu kuna jambo pale lazima litamhitaji mtu alifanikishe, na huyo mtu naweza nikawa mimi, kwa sababu ya jitihada yangu ya kutaka kufanikisha na kujua mengi, na bado nitataka kuyajua mengi ili nizidi kuwa baraka kwa mambo ya mwilini na mambo ya rohoni pia. Nitataka ufahamu wa rohoni na ufahamu wa mwilini pia, ili katika mambo mbalimbali niweze kuwa baraka katika maisha ya watu wengi. Kristo wa neema na baraka azidi kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.